Mwalimu, hichi ndo ambacho Young Africans wamekitegemea baada ya kuanza na goli 4-4 wakati msimu unaanza. Sasa hivi mnaangusha 1-1. Upande wa pili wanasema gari lao limeshawaka, lakini huku kama vile shughuli inaanza kwenda chini. Mmeanza na nne, sasa hivi mnaanza kuangusha 1-1.
Kwanza umezungumza kitu kizuri, mmeanza na nne, lakini sijui kama uko sahihi Baraka. Mechi ya kwanza tumecheza na Kagera tumeshinda bao 2, sio?
Mbili.
Mechi ya pili tukacheza na Ken Gold tumeshinda bao 1.
Kwenda goli moja.
Mechi ya tatu ni leo tumeshinda bao 1.
Goli moja.
Kwa hata vile tunawapa taarifa watu wajue, mechi ya kwanza ligi kuu tumeshinda bao 2.
Katika mashindano yote.
Sasa no, tunazungumza ligi kuu.
Yeah.
Yaani hapa leo tunazungumza ligi kuu. Ligi kuu maana yake katika mtindo namna. Lakini umesema huku nyie mnadondosha point upande wa pili unapiga ngapi? Tatu tatu.
Sasa mnadondosha.
Wewe umesema huku tunapiga goli moja moja, upande wa pili wanashinda tatu na kuendelea. Si ndio hivyo umesema Baraka?
Ndio.
Yaani Baraka, na huo ndo tuseme ukweli. Na mimi Baraka niandika leo asubuhi saa 6 katika Instagram yangu niandika. Nilisema kuna mambo manne ambayo Simba wanayafanya msimu huu. Na msimu huu ni kama msimu uliopita. Msimu huu jambo la kwanza, mkakati wao wa kwanza ulikuwepo watu ambao wanacheza nao waliwanyima vibali. Fountain Gate na Tabora hawakucheza wachezaji ambao wana vibali, wakapata point. Target wa pili kaja ambao mimi naamini wakapewa magoli offside. Na leo nimeshangaa mimi binafsi Baraka nimeshangaa leo binafsi. Leo Azam nimeangalia mechi yao wanacheza na Mashujaa. Azam peke yake leo Azam wanacheza na Mashujaa, Azam wanapata changamoto, sio? Wanatia goli, wanataka kususa kutoka uwanjani. Lakini sikushangaa mechi ya Zanzibar kwa nini kususa ambao piga magoli offside. Tafsiri yake ni nini? Target ya kwanza walianza watu kunyima vibali, target ya pili wamefunga magoli offside, target ya tatu wamekuja kupewa penalti za mchongo. Tafsiri yake ni nini? Tunawaambia wachambuzi, hii ni muda mwafaka kupaza sauti, na tunaambia bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi, hawa waamuzi wenu ambao mnawapa maelekezo watatuharibia ligi yetu. Yaani ligi yetu inatakiwa iheshimike, ligi yetu inatakiwa iongeze wawekezaji, kwa sababu ligi yetu naamini iko bora, lakini kuna wachache ambao wanakuja kuharibu ligi yetu.